Emmanuel anasema nimepata nafasi ya kushare ndoto nayoota, ndoto ambayo imejirudia sasa mara kadhaa. Kwa nini naota ndoto niko kitandani, mahali ambako napaswa kulala na mke wangu? Naota ndoto niko na mama mkwe wangu. Nilipuuza mara ya kwanza, mara pili na mara kadhaa ambazo nimeota. Sasa hivi nimeona too much. Rafiki yangu ananiambia kuna mtu mmoja, yeye ni mzee, Mungu amempa neema, ana uwezo wa kutafsiri ndoto. Nikamwambia usiniambie kama ni mambo ya waganga. Akasema hapana, sio mganga, ila ana uwezo wa kukupa taarifa kuhusiana na ndoto uliyoota. Emma anasema nilikubali. Tulienda moja kwa moja na ni kweli nilipata nafasi ya kumuona huyu mzee. Na nilimueleza ndoto ambayo kwangu imekuwa ikijirudia rudia ya namna ile ile moja. Nakumbuka huyu mzee akaniambia, kuota ndoto unamuota mama mkwe inaweza ikawa na tafsiri mbaya au na tafsiri nzuri, inategemea upo kwenye mazingira gani wewe pamoja na huyo mama mkwe. Kwa mfano, mimi ninakwambia hii maana, ukiota ndoto mara nyingi inajirudia unamuota mama mkwe, hii inaashiria inawezekana kukawa na jambo baya linaweza likakutokea, jambo la kukuumiza moyo linaweza likatokea, ambalo litakupa uchungu mwingi linaweza likakutokea. Narejea tena utafsiri wa ndoto pia, tazama na mazingira yako wewe na huyo mama mkwe yapoje. Aliniuliza, mna mahusiano mazuri au mabaya kwa kiwango gani? Emmanuel anasema nilimwambia hatuna mahusiano mabaya, ni mtu ambaye naweza nikasema kwa lugha nyepesi hutaka nifanye vitu sana kwa binti yake. Nilimwambia huyu mzee, yani kama kuna wakati mwingine anaona mimi siwajibiki kama mume inavyopaswa, na yeye husema sentensi kama ananikumbusha kama mama. Nakumbuka huyu mzee akaniambia, kwa mfano kama matukio gani? Nami nikamwambia kwa mfano mambo mengi yanahusisha fedha. Yani nimeshakopa, niko katika madeni. Lakini hata nilipomwambia mama mkwe natamani kumsapoti mtoto wake ambaye anafanya biashara, lakini bado alinisihi niuze ardhi ya nyumbani. Na kwa sababu mama mkwe ni tumetoka kwenye jamii moja, anajua kuhusu maisha yetu, kwa hiyo alinitaka niuze eneo. Na huwezi amini nimemshawishi mzee, kwa sababu anajua mimi na shughuli nafanya, anajua namna ninavyo support familia. Nimeuza, naona, na fedha karibu kwa sehemu kubwa nimempa binti yake ambaye sasa anafanya biashara. Huyu mzee akasema kumsapoti mke wako sio kitu kibaya, lakini kubaki kwenye madeni hilo ndio jambo baya. Akaniambia inawezekana kuna roho za uvamizi za madeni zimekuvamia. Akaniuliza, unajua madeni ni roho, ni roho kamili kabisa, na madeni yana tabia ya kukutaabisha mwanadamu, unakosa amani. Kuna muda ikifika level kubwa kabisa ya madeni unakuwa huna raha, huna amani, na unaweza ukajikuta unaona kwa nini endelee kuvumilia usumbufu huu ambao unaupata. Lakini wale watu wanakuwa wanakudai kwa sababu ni kweli wanapaswa kulipwa pesa zao. Aliniambia, embo anza kuchunguza kuanzia sasa baadhi ya mambo. Aliniambia huyu mzee, mke wako umemfungulia biashara, je, anakusapoti kurejesha madeni? Nikamwambia ni hapo ndipo ambapo tumekuwa mimi na yeye kwenye migogoro. Nikimwambia mama mkwe anaona kama mimi sisimami kuwajibika kama mume. Akisema mwenzako anapambana, kwa nini ninakuwa kama na, yani kwa nini mdisturb na wakati uko kwenye mapambano? Aliniambia mlipofungua biashara, ulifungua biashara kama ni ya mke mwenyewe peke yake au mlifungua biashara kama familia? Je, unapata nafasi ya kutembelea ofisini? Emmanuel anasema nakwambia mimi ukiniuliza nini kinachotokea kwangu mimi sijui. Hivi hapa nakwambia ukiniuliza lini nilienda kwenye ofisi ya mke wangu, naweza nikakwambia mimi nachojua ni kutoa pesa. Yeye ndo ananipa feedback ya 1 2 3.
Kila napopanga niende, jamani, sio ni mkoa mwingine, ni hapa hapa mjini Dar es Salaam, lakini waga siendi. Na mimi kuna muda naona kawaida, kwa sababu baadaye mke wangu anarudi nyumbani, tunaonana, ananipa story hivyo. Aliniambia mzee huyu, hebu pata muda sana wa kutuliza akili. Huwezi kuwekeza fedha nyingi kiasi hicho alafu ukasema eti unakosa muda kwenda kufuatilia. Unawezaje kulipa madeni? Unawezaje kulipa madeni mahali ambako umewekeza hiyo pesa hairudi? Ina maana madeni yatakusumbua. Utakuta unachokipata ni kidogo, kwa sababu kingi inabidi ulipe madeni, na wakati kuna biashara inaendeshwa na inatakiwa biashara izae, irejeshe fedha. Unajua, mtu unaweza ukawa unafanya matendo ambayo wakati mwingine unayaona ni sahihi, kuna mtu kama anakushtua hivi, hivi inawezekanaje? Yaani inakuwaje? Ni mzee wa miaka mingi, alinipa hayo maarifa, akaniambia usisite kuja kuniona wakati mwingine. Mimi ni mzee wa miaka mingi, nimeona mengi, naweza nikawa na neno la kukushauri. Emmanuel anasema tulitoka hapa, tulizungumza mengi na mshikaji wangu. Mshikaji wangu akaniambia, wewe acha mambo yako. Hivi kile kitu ulimwambia ule mzee ni serious? Hivi ina maana Emmanuel, yani hujaenda dukani kwa mke wako mahali ambako umeweka pesa, yani unawaza nini? Nikamwambia unajua ni sielewi. Yani ndio kama hivi leo, yani naongea na wewe mzee, yani kama yani na mimi unaona kama kitu sio cha kawaida. Akasema sio kitu cha kawaida. Sio kitu cha kawaida. Mahali ambako unapambana kwa jasho lako unaweka hela, alafu unapaacha hivyo hivyo, haiwezekani bwana. Tufanye twende bwana. Kama uendi mimi siku utakuja kukubeba na tutaenda. Tulizungumza mazungumzo ya namna hiyo. Emmanuel anasema basi nayakumbuka haya katika safari yangu ya maisha. Mshikaji wangu alinishikia bango kuhusu hili. Yaani nakwambia twende. Siku hiyo kanifuata ofisini akaniambia, Ima, twende. Yaani fanya twende. Emmanuel anasema basi siku hiyo sikuwa na namna nyingine ya kukataa. Mimi niliongozana na mshikaji wangu. Tukaenda moja kwa moja mahali ambako mke wangu ana duka lake. Sasa ni muda sijaja kabisa nakwambia. Lakini nilipofika nilishangaa sana. Kwa nini nilishangaa? Unajua mke wangu alichukua frame, hiyo frame ambayo na mimi ndo unaijua. Ehe, alichukua frame ya mlango mmoja. Lakini nafika naona kuna mabadiliko makubwa sana. Hii frame sio moja, yani mke wangu ina maana ile frame yake ya mwanzo kaongeza na frame nyingine. Ina maana kuna mtu aliyehama mlango wa pili, mke wangu akaongea labda na mwenye nyumba, kwa hiyo akavunja na ile ofisi ikawa moja. Unajua huyu ni mke wangu. Na toka tunazungumza mwanzo kuhusu biashara, hizi biashara tumezungumza pamoja. Yaani ni nini hiki nakiona? Yaani nashangaa, yani biashara, yani duka ni kubwa na vitu vimejaa, viko full kabisa, yani mzigo ni mkubwa. Nilipatwa na mshangao. Yaani mshikaji yeye ananiambia, yaani unashangaa nini? Namwambia ni sielewi, yani sielewi. Hivi ni kwamba sijaja siku nyingi kiasi hiki. Lakini nikiwa hapa nilimuuliza binti kwa sababu sikumkuta mke wangu. Nikamwambia yuko wapi dadako? Akaniambia ametoka. Nikamwambia usimpigie simu, usimtumie message, ngoja nimpigie. Emmanuel anasema nilichukua simu yangu na moja kwa moja kumpigia mke wangu, na uzuri nikiweka loudspeaker. Nikawa namwambia, kipenzi mke wangu, pole na majukumu ya kazi. Akasema asante, nimechoka, nimechoka, wateja walikuwa wengi leo, nimechoka sana. Nikamwambia pole, uko wapi? Akaniambia tu niko hapa ofisini. Nitakuwa wapi mme wangu? Mimi niko ofisini kwa mke wangu sasa hivi. Sasa huyu binti ambaye anamsaidia kazi mke wangu ni binti ambaye anafanya kazi anarudi kule nyumbani. Ina maana ni binti ninayemfahamu vizuri kwa sababu tuko tunakaa naye pale nyumbani. Nikamwambia sawa mke wangu, basi nikutakie kazi njema.
Nimekumisi tu. Akaniambia nami pia mume wangu nimekumisi sana, nikutakia wakati mwema. Nikamwambia asante. Nikakata simu, unajua nikabaki na shangaa. Nikamuuliza huyu dada, dadako ameenda wapi? Akasema ana rafiki yake mmoja alikuwa amekuja hapa kumchukua. Nikamwambia ameenda wapi? Akasema sasa mimi shehe mtakuwa sijui alikoelekea. Nikamwambia je, huwa anakaa dukani hapa anapata muda wa kutulia hapa dukani na kuhudumia wateja? Akasema ndio shemeji, ndio shemeji, ni kweli kabisa. Lakini kwa picha ya kawaida nikanoti hapa kuna tatizo. Kwa nini mke wangu anidanganya? Yaani niko dukani na wakati hayuko dukani. Kumbuka hii ni mara kadhaa mke wangu na noti ananidanganya. Tulitoka na mshikaji, mshikaji akaniambia, nataka nikwambie hii si dalili nzuri katika ndoa. Tena sio dalili nzuri kabisa. Na unatakiwa ufuatilie hili jambo. Ina maana mke wako ana uhuru sana. Uhuru wa kufanya mambo yake, uhuru mkubwa anao. Unaona sasa? Ina maana wewe kila siku uji, kila siku uji, usikute mke wako hanaga hata muda wa kukaa dukani. Yeye muda wote anapiga simu. Dada, dada kuna mteja hapo anakuja. Au binti anampigia simu mkeo. Dada, kuna mteja amekuja hapa anataka hii nguo tumpunguzie kidogo. Hii pochi hii anasema tumpunguzie. Yeye hayuko dukani. Anakuja baadaye kuja kufunga mahesabu, alafu mwisho wa siku anarudi nyumbani anakuambia amechoka, kumbe alikuwa anakula bata huko mtaani. Nikamwambia kwa nini unasema hivyo? Akasema nawajua mjini hapa baadhi ya wanawake wafanyabiashara wana mambo mengi. Wana mambo mengi. Ili ku maintain biashara zao, status zao, wanahitaji kuwa wanapata pesa zaidi za nyongeza kwenye mitaji ya biashara. Unajua hizi biashara kama hautakuwa ni mtu wa mahesabu wa kujua unafanya nini, unaweza ukajikuta unachokifanya uelewe. Wakati kodi inafika inatakiwa ulipe kodi, hiki kinahitajika, unatakiwa ulipe mfanyakazi. Kama huko vizuri kwenye balance, kila siku utakuta mtaji unakata. Utafanyaje? Ndio unakuta mtu anatafuta mzee wake mmoja huyo ambaye alishakulaga maisha, anatumia pesa. Baby, baby, yani nimekata mtaji baby. Mzee anasema shilingi ngapi sasa? Baby, ungeniongezea hata laki 5,000,000. Baby, watu wanajaziliza kwenye hizi biashara, mambo ni mengi. Kwa nini akae dukani? Hatusemi habari hizi kwamba zinaweza zikawa zinamhusu mke wako. Tunazungumza kwa sababu mji una mambo mengi. Wadada wakijiingiza kwenye biashara wanajiingiza na mengine mengi. Kwa nini akudanganya? Kama mume ilinifikirisha sana. Unajua, mmoja kati ya vitu ambavyo mimi namuamini mke wangu ni mwanamke ambaye ni makini sana, ni mwanamke smart, namaanisha ni mwanamke ambaye ni mpambanaji. Shule hajaenda katika hivyo viwango tunasema vya kibiashara, lakini ni mwanamke mwenye uthubutu. Sasa inanifikirisha hili linanifikirisha, kwani kuna nini? Anatueleza haya ndugu yetu mpendwa anaitwa Emmanuel katika siku njema ya leo. Hadithi ya kweli ndugu zetu wanapitia, wanayaleta kwetu, nasi tunawasilisha kwako kwa njia ya simulizi. Anaitwa Emmanuel. Mkasa ambao tupo nao katika msimu huu ambao na shauku usikilize kama hivi mpaka tutakapokuwa tunakamilisha mkasa huu. Naamini kuna mengi utakuwa umejifunza. Sawa, lakini sitakutendea haki kama sitakukumbusha rafiki yangu kuhusiana na mchongo pesa. Time bado inaruhusu ya wewe kutumia buku yako ambayo ndo password yako ya kupata utajiri. Rahisi kabisa, nikwambie tu kuna fedha hapa, fedha ya papo kwa papo bwana, kwa ajili yako. Kuna washindi 15. Kuna washindi 15 kwa ushindi wa shilingi 800,000 za Kitanzania. Tunapozungumza, unapoweka buku, jambo linatokea sasa hivi. Mambo sio ya kupoteza muda. Ingia tu kwenye menu ya simu yako, nenda pale namba ya kampuni 32 13 33. Kumbukumbu namba, weka neno pesa, halafu weka buku yako, kamilisha muamala, na baada ya hapo relax. Habari njema zitakuja moja kwa moja kwenye simu yako. Tajiri buku, anza na buku, maliza na utajiri. Emmanuel anatueleza haya. Emmanuel anasema, mimi Emmanuel Naweza nikasema nilishangaa zaidi ya kushangaa, lakini nataka nikwambie sikumwambia, yani sikumwambia kabisa mke wangu. Na hata yule binti nilimwambia ole wako ukasema. Ole wako ukasema kwa mke wangu, yani ukamweleza kwamba nilikuja, usiseme chochote. Emmanuel anasema nakumbuka mke wangu siku hiyo alirudi majira ya saa 4 usiku. Na alinikuta mimi nimekwisha kurudi. Sio kwamba ni mara moja au mara mbili. Mara nyingi ananiambia, yani kuna mteja namsubiri hapa mme wangu, yeye ndo ananichelewesha. Kwa hiyo najua mambo ya biashara tena. Mambo ni mengi. Wafanya biashara jamani, tunajua wakati mwingine kuchelewa kurudi nyumbani ni kitu cha kawaida. Mimi ni mwajiriwa, mimi nafanya kazi, ni mwajiriwa. Sasa wafanya biashara kuenda mpaka muda wa usiku ni kitu cha kawaida. Nakumbuka mke wangu amerudi akiwa yupo tu katika hali ya uchangamfu. Mume wangu vipi? Nikamwambia poa za kazi, pole na kazi, ni nzuri sana. Nimechoka sana. Nikamwambia pole, pole. Alienda akajimwagia, akaoga nikimaanisha. Na baada ya hapo akavaa night dress yake na moja kwa moja akajiegesha akalala. Mimi kwangu siku zote nimekuwa nikibeba hiyo, mke wangu anachoka. Mke wangu amekuwa na visingizio. Mume wangu nachoka sana. Yaani nimesimama leo, nimesimama, nimechoka. Kwa hiyo mimi kama mume nayempenda mke wangu, akiniambia amechoka, na mimi moja kwa moja napata zile hisia, mke wangu kachoka, anahitaji kupumzika. Nataka nikwambie mimi ni mwanandoa, nakwambia ukweli kabisa. Unajua inaweza ikapita wiki moja na tusipate muda wa faragha mimi na mke wangu, kwa sababu husema yani nimechoka, yani nimechoka jamani, mume wangu, hebu tuangalie kesho. Lakini nataka nirejee kukuambia tena, nimekuwa nabeba mke wangu anachoka, na sijawahi kuwaza jambo lolote baya kabisa. Nakumbuka siku hii mambo mengi ndo nikaanza kuyatafakari. Nakumbuka paka pambazuka mapema na asubuhi, mimi moja kwa moja kujiandaa. Tangu mke wangu ameanza kufanya biashara, kuna vitu ambavyo vimebadilika kwetu, lakini mimi sikubeba mabadiliko katika namna mbaya. Majukumu yameongezeka kwa mke wangu, anachoka, anahitaji kupumzika. Kwa hiyo naweza nikaamka asubuhi, mimi ni mume, natakiwa kwenda kazini, najitafutia nguo zangu kwenye kabati. Nakumbuka akiwa kabla hajaanza biashara na kabla biashara pia haijachangamka, hajawa bize, alikuwa anaweza akarudi akaniandalia nguo, na nikiamka asubuhi nakuta nguo imeandaliwa, nakuta viatu viko safi, nitakuta soksi ziko safi. Lakini nataka kukwambia kama binti wa kazi hajapewa soksi kufua au hajapewa kwa ujumla, nikisema baadhi ya nguo kufua, nataka nikwambie naanza kutafutiza soksi. Yaani soksi nyeusi naikuta kwenye kiatu hiki, naitafuta hiyo soksi ya rangi kama hiyo, unaweza kukuta nikaitafuta ndo nivae ndo niende. Narejea tena kusema sikuibeba kwa namna mbaya. Kwa hiyo namwachaga mke wangu amelala amechoka na koroma, na yeye muda wake wa kwenda kazini, na maana ni kwenda kwenye shughuli zake za kibiashara saa 3, saa 3:30. Kwa hiyo namuonea huruma kwamba nimwamshe asubuhi mke wangu aanze kuniandaa, arudi tena kulala, tena ajiandae kwenda kazini. Naona kama sio sawa. Kumbuka nakwambia huyu ni mwanamke anayempenda sana. Sipendi kumchosha, sipendi kumdisturb, yani natamani kuona tu anakuwa na amani. Kuna vitu vingi sasa hivi naanza kuona kuna kitu kinaweza kikawa hakiko sawa kabisa. Kuna kitu kinaweza kikawa hakiko sawa. Nilienda zangu moja kwa moja kwenye majukumu yangu ya kazi. Mshikaji wangu alinipigia. Huyu sio mshikaji wa rafiki na mke wangu, rafiki yake. Nilikueleza kuhusu huyo mshikaji wangu ambaye yeye amefanikiwa kiuchumi zaidi. Sio huyu, huyu mwingine. Alinicheki. Nikamwambia nipo, akaniambia uko ofisini, nikamwambia niko ofisini, akaniambia kama tungeongea. Nikamwambia haina shida, tuongee tu kwa simu tuonane. Nikamwambia poa. Kweli nakumbuka mshikaji wangu alikuja. Akaniambia utakuwa na stress kama zote. Nikamwambia nani nawezaje kukaa sina stress? Ulimuuliza? Nikamwambia sijamuuliza chochote.
Mke wangu sijamuuliza chochote. Akasema kwa nini? Yaani kwa nini usimuulize? Kwa nini usimuulize? Kwa nini unanidanganya? Nikamwambia nahisi kama nahitaji time ya kufuatilia vitu. Unajua njia ya Mungu ni fupi sana. Akasema wewe usicheze na wanawake wewe. Mwanamke akiamua kufanya mambo yake mpaka uje umkamate. Ah, umechelewa sana. Umechelewa. Yaani ukishaanza kuunganisha doti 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 ujue haya mambo yameanza kitambo, ila wewe ndo unashtuka kumekucha. Yaani mshikaji kama ndo ananiambia mimi ndo nakusanua sasa. Mimi ndo nakusanua, mimi na washikaji zangu wafanya biashara. Na wajua mishe hizi mjini hizi mambo ni mengi sana mjini. Kuna baadhi ya wanawake wakishaingia kwenye biashara, wakishaanza kushika fedha, wanakutana na magenge ya wanawake wenzao ambao na wao wameshika fedha, ambao na wao wanataka uhuru wao, yani wanataka maamuzi yao, wanataka wajisimamia, hawataki amri na vitu kama hivyo. Na wengi wanapoteza ndoa zao kwa sababu wameshapata nguvu ya kiuchumi. Nikamwambia unaongea kuhusu nini? Nikamwambia sio mke wangu bwana, tupige story nyingine. Lakini mshikaji akaniambia mimi bwana sikulala nalo hilo. Si unanijua? Mimi sikulala nalo. Mimi bwana nimefuatilia. Nikacheka. Nikamwambia umefuatilia nini? Yaani umefuatilia mke wangu? Akasema eh, nimefuatilia. Mimi town hapa long time kitambo. Kona zote nazijua. Mimi nawafanya biashara kibao, si nimekwambia. Kuna mtu mmoja nilimuuliza. Nikamwambia ni ulimuuliza kwa connection ipi yani mpaka amjue mke wangu? Akasema nimeuliza kwa sababu wafanya biashara wanafahamiana. Nikamwambia wewe, yani mtu ambaye tu unamjua aje amjue mke wangu anafanya biashara, wafanya biashara wako wangapi? Akasema si mtaa ambao yupo, kwani mke wako pale mimi sijapaona? Mimi kuna mtu namfahamu yuko pale mtaani. Nikamwambia kitu gani sasa unataka kuniambia? Akasema mke wako ana rafiki yake. Huyo rafiki yake mambo mengi hatari, naye anafanya biashara. Naye anafanya biashara anasafiri. Uliambiwa ndio best friend. Hujui kuhisi kama mke wako anakunywa? Nikamwambia pombe? Hapana. Akaniambia mshikaji, unaweza ukashangaa mke wangu, ukasema mke wangu mimi hanywi pombe. Hata unaweza ukawa unasema ngoja nishtue mbili tatu hapa, mke wako anasema a mume wangu mimi hapana, mimi sipendi ulevi. Unaweza ukashangaa. Unaweza ukashangaa hata bangi anavuta. Yaani ndio siku utakapozimia. Kwa sababu unamjua huyo mwanamke ambaye ametajwa kwamba ni best friend na mke wako. Mtu mwenye mambo mengi hatari. Emmanuel anasema mambo mapya anazidi kuyasikia kuhusu mke wangu. Nilimwambia mshikaji, akaniambia sasa wewe tulia. Wewe tulia. Mimi hili jambo talifuatilia. Yaani talifuatilia. Wewe unajitoa sana, shida yako ema una moyo mzuri sana. Yaani unafungua biashara, unahangaika leo huko una hela, unahangaika kuna hela yako umeiweka pale. Mwanamke anakupelekesha, anakupanda kichwani. Nikamwambia usiseme mwanamke wangu amenipanda kichwani, huyu ni mke wangu. Tunafanya wote kwa ajili ya familia. Akaniambia lakini ngoja mimi niendelee kufuatilia, siku takuita njoo utanielewa ninachokisema. Emmanuel anasema basi haya mimi kama Emmanuel nimezidi kuyaona katika maisha yangu. Nyakati hizi wakati mimi niko naendelea na maisha, mambo yangu kiuchumi hayako vizuri. Mambo yangu kiuchumi hayako vizuri, nakwambia ukweli kabisa. Madeni yanapomlemea mfanyakazi ambaye ameajiriwa, kuna mtu mmoja anaweza akanielewa. Unapokea mshahara, mshahara ambao umeshakatwa, yani wewe unaenda unaona kiasi kilichosalia, mshahara ambao umekatwa makato juu kwa juu kwa sababu ya mkopo. Unauchukua, kuna watu ambao wanakudai. Tena kuna wengine wanakudai kwa riba. Hakuna fedha inayoingia moja kwa moja. Kuna mtu mmoja anaweza kana nielewa. Kwa hiyo nimeyumba, yani nimeyumba kwa namna moja ama nyingine. Mahali ambako nilijua kabisa kwamba kuna fedha tunawekeza itakuja kuzaa matunda, mke wangu yeye ni mtu ambaye hataki kabisa nijihusishe, na ndio maana nakwambia na mimi pia nilijikuta sifuatilii. Ukiniuliza why and I don't know. Lakini hii ndio safari yangu. Mimi naitwa Emmanuel. Ndio.
Emmanuel anashare nasi haya katika safari yake ya maisha katika siku njema ya leo. Nini Emmanuel anataka kutufahamisha? Rafiki yake anapomjuza haya akisema wako baadhi ya wanawake wakishaanza kuinuka kiuchumi wanakuwa na mambo mengi. Wakati mwingine kwenye biashara kuna mtaji kukata. Wanawake baadhi ya mjini wana njia ya kutatua matatizo ya mtaji kukata. Kuna watu ambao wako kwa ajili ya kufacilitate, yani wa kuwezesha biashara kwenda. Mshikaji wake anamwambia haya ni mambo ambayo huwezi ukayajua, mimi mtoto wa mjini nayajua. Anatueleza haya ndugu yetu anaitwa Emmanuel.